Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuangalie kile ambacho kinaendelea katika ukanda wetu huu hapa wa Afrika, ambapo tunaambiwa kwamba uvumi wa afya mbaya umewakumba marais wawili wa Afrika katika wiki za hivi karibuni na kuzua majibu tofauti na kufichua jinsi hali ya kiafya ya viongozi mara nyingi huchukuliwa kama ni siri ya serikali. Ilianza na rais wa Kameruni Paul Biya mwenye umri wa miaka 91 ambaye mawaziri wake walikanusha kabisa kuwa ni mgonjwa, wakisisitiza kuwa yuko katika hali bora kabisa ya afya. Hata hivyo, vyombo vya habari nchini Kameruni vilipigwa marufuku kuripoti hali yake kabisa. Wanasema kisha ikulu ya Malawi ilipinga uvumi wa kwamba rais wa nchi hiyo alikuwa ni mgonjwa kwa kutumia video pamoja na kiongozi huyo akikimbia na kufanya mazoezi katika mji mkuu wa Lilongwe. Wanasema kwamba unapaswa kuaksi aina fulani ya mtu kutawala katika siasa, huwezi kuonyesha udhaifu, anasema profesa mshiriki katika chuo kikuu cha Oxford katika siasa za Afrika Myles Tendi kuhusu mbwembe pamoja na usiri ambao unazunguka viongozi wa Afrika pamoja na afya zao. Chakwera pamoja na Biya walitumia mbinu tofauti sana kukabiliana na uvumi kuhusu magonjwa, lakini walikuwa na nia sawa: kutayarisha na kulinda taswira ya nguvu pamoja na wanaume. Lakini wanakuambia labda muhimu zaidi kuwazuia wapinzani na wanaoweza kutumia vibaya fursa ya afya zao kudhoofika. Profesa Tendi anasema kuwa mchezo wa siasa ni utendaji wa kiume ambao unahitaji kufanywa ili kudumisha mamlaka. Anaongeza kuwa tabia ya kiume ya siasa hufanya iwe ni vigumu sana kwa wanaume kufanikiwa. Hivi sasa kuna rais mmoja tu mwanamke wa nchi katika bara la Afrika, Samia Suluhu Hassan nchini Tanzania, na alirithi madaraka kama naibu kiongozi wakati bosi wake wa kiume alipofariki. Kiongozi wa kisiasa katika bara la Afrika na kwingineko wanatarajiwa kuwa alama za nguvu pamoja na uthabiti. Kwa hivyo basi, hasa wakati kiongozi anapozeka, afya zao inakuwa ni jambo nyeti sana la umuhimu mkubwa wa kitaifa, kama tulivyoona katika uchaguzi wa Marekani mwaka huu. Profesa wa chuo kikuu cha Johannesburg Akabeye amesema kwamba viongozi katika bara wanaotoa hisia kwamba afya ya nchi zao inafungamana na afya zao binafsi, na kile ambacho kinamsumbua kiongozi mara nyingi huchukuliwa kama ni siri ya serikali. Ikiwa kitu ambacho kitatoweka au kitawatokea kinaweza kuathiri uchumi, masoko pamoja na kubadilisha hali ya kisiasa. Mtaalamu katika usalama kutoka Zimbabwe aliambia BBC, na hii ndiyo sababu ya tahadhari za ziada ambazo zinachukuliwa. Katika nchi ambazo taasisi za kisiasa ni dhaifu, wanakuambia kwamba taratibu za urithi wa kisiasa mara nyingi hazijawekwa vizuri, na hivyo husababisha hofu kwamba ombwe lolote la uongozi ambalo linaweza kusababisha kugombania madaraka. Zaidi ya miongo miwili iliyopita, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Laurent Kabila aliuawa na mmoja wa walinzi wake. Mamlaka ilikataa kukiri kwamba aliuawa na kuendeleza dhana kwamba alipelekwa Zimbabwe kwa matibabu, huku wakipanga nini cha kufanya baadaye. Kwa hakika ilikuwa ni maiti yake ambayo ilisafirishwa kwa ndege kuvuka bara zima hadi katika upande wa pili kwa shangwe kubwa. Mwanaye asiye na uzoefu Joseph Kabila ndio alichaguliwa kuwa kiongozi ambaye alifuata. Nchini Malawi, serikali ilichelewesha kutangaza kifo cha Rais Bingu wa Mutharika mwaka wa 2012 na hivyo kuzua tetesi kwamba kulikuwa na jitihada za kumzuia makamu wake Joyce Banda kumrithi. Lakini wanakuambia katika nchi jirani ya Zambia ambako marais wawili wamefariki wakiwa madarakani, na nchi ya Ghana ambako rais wa wakati huo John Atta alifariki mwaka wa 2012, mchakato wa katiba ulifanya kazi vizuri. Kwa miaka mingi viongozi mbalimbali wa Kiafrika wamekutana na maswali kuhusu afya zao mbaya kwa ukimya au hasira. Mnamo mwaka wa 2010 kiongozi wa zamani wa Zimbabwe Mugabe alikashifu uvumi wa miaka mingi kama uongo ambao ulitungwa na vyombo vya habari ambavyo vinatumiwa na nchi za Magharibi. Miaka mitatu iliyopita, tangazo kwamba rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amefariki lilikuja baada ya wiki kadhaa tu za kukanusha kuwa alikuwa ni mgonjwa. Watu walikamatwa hata na kueneza habari za uongo kuhusu afya yake ili tu wao kuthibitisha kuwa sahihi baadaye.
Wanasema moja ya kesi kali zaidi za serikali kuficha afya ya kiongozi wake ilikuwa ni Nigeria, ambapo Rais Umaru hakuonekana hadharani kwa miezi 5. Ofisi yake ilisema kwamba alikuwa amepokea matibabu Januari 2010 na kwamba alikuwa anaendelea vizuri. Hata hivyo, kulikuwa na ripoti nyingi ambazo zimesema kwamba ubongo wake ulikuwa umekufa kabisa. Kiongozi huyo hakuonekana tena hadharani na kifo chake kilitangazwa Mei mwaka huo. Baadhi ya watu hao wanataka tu kung'ang'ania mamlaka, alisema Profesa Tendi, hata hadi mwisho kabisa. Wanasema viongozi wengi wa nje ya Afrika pia hawafikiri kwamba raia wao wana haki ya kujua kuhusu afya zao ambayo inachukuliwa kuwa ya siri sana. Lakini kumekuwa na utofauti. Baada ya wiki 7 za likizo rasmi ya matibabu mnamo mwaka wa 2017, Rais Buhari wa Nigeria alifichua taifa lake kwamba hajawahi kuwa mgonjwa kiasi hicho maishani mwake, ingawa hakusema kwamba alikuwa akiugua nini. Rais wa zamani wa Kameruni anaaminika kuwa ni kiongozi pekee wa Afrika kujiuzuru kutokana na afya yake mwaka 1982 baada ya kutawala kwa miaka 22. Aina hii ya uwazi wa kuachia madaraka ni nadra. Zaidi ya viongozi 20 wa Afrika wamefariki wakiwa ofisini, baadhi yao bila kuiambia nchi yao kuwa walikuwa ni wagonjwa. Mfano huo haujachukuliwa na mrithi wa Paul Biya. Wanasema viongozi ambao wanaweza kuhofia kuwa kufichua masuala ya afya kunaweza kuwatia moyo wapinzani wao au hata mataifa ya kigeni yanayotokana na ushawishi au kuyumbisha nchi. Baadhi ya marais wamepinduliwa baada ya habari za afya zao kutangazwa. Mfano, mwaka 1996 ilijulikana kwa umma kabisa kwamba kiongozi wa kiimla wa Zaire, sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mobutu Sese Seko alikuwa akipokea matibabu ya saratani ya kibofu. Hii bila shaka ilifanya iwe rahisi zaidi kwa Luteni Kabila kuongoza kundi la waasi ambao wanaungwa mkono na Rwanda katika nchi nzima. Mobutu alikuwa ni mgonjwa sana kutoweza kuratibu upinzani wowote na alikimbilia uhamishoni Moroko, akimwacha Kabila kunyakua madaraka. Ikiwa anaonekana kuwa ni dhaifu, ni ishara kwa wapinzani wako wa ndani, Profesa Tendi alisema. Lakini mkulima na mwalimu wa Nigeria Albert Adams mwenye umri wa miaka 41 ambaye amepitia marais wawili kufariki akiwa madarakani alisema kwamba usiri huo unaweza pia kuwa ni jambo la kitamaduni. Kuwa msiri kuhusu afya ya mtu ni jambo ambalo linachukuliwa kuwa ni sehemu ya mchakato wa uponyaji katika tamaduni nyingi za Kiafrika. Anasema hiki kinaweza kuwa ni chanzo cha kwa nini wanaficha au kusema uongo kuhusu afya zao. Wakati raia wa kibinafsi wana haki ya kuweka rekodi zao za matibabu kuwa ni siri, inasemekana kuwa viongozi wa kisiasa hawana fursa hiyo kwa sababu afya zao zinaweza kuwa na athari kwa nchi nzima. Wakati nchi nyingi za Kiafrika zikiweka utaratibu thabiti wa urithi kuwa ni wito wa kuwepo kwa uwazi zaidi linapokuja suala la afya ya viongozi wao, hasa kutoka katika idadi ya vijana ambayo inazidi kuongezeka katika bara la Afrika. Serikali zina deni kwa raia wao kutoa habari kama hizo, alisema Bwana Adams, na anasisitiza kuwa kwa sababu wananchi wanalipa kodi, wanapaswa kujua afya za viongozi wao. Huenda ikawa kwamba mfumo wa kisiasa wenye ushindani mkubwa wa Malawi, huku uchaguzi ukitarajiwa mwaka ujao, ndio ambao umemsukuma Chakwera kufanya mazoezi yake hadharani na kuonyesha yuko fiti zaidi kuliko mpinzani wake mkuu Peter Mutharika anayemzidi umri wa miaka 15. Kinyume chake, Biya anakabiliwa na tishio dogo kutokana na uchaguzi. Tayari ameshinda mara 5 licha ya malalamiko ya upinzani ya kuibiwa kura mara kwa mara. Katika demokrasia ya kweli, afya ya kiongozi inapaswa kuwa wazi, mchambuzi mmoja katika masuala ya kisiasa aliambia BBC.